Andike.
Wewe kwanza wewe ndiye umefundisha bibi yangu hii maneno.
Shika makofia yako ya matakataka. Kuja hapa, unatoroka unaenda wapi?
Wewe
Kumbe mlileta daktari wa ukweli.
wewe ndiye umefundisha.
Huyu daktari kweli ni wa ukweli huyu.
Hizi maneno ulitoa wapi hizi maneno?
Haya, nataka useme ukweli.
Wewe
Simama hapa.
Hebu kwanza mnitoe, mimi siongei kama
Tulia.
kuja ongea ukweli.
hamjanitoa hizi vitu.
Hmm?
Daktari yenyewe.
Ulitoa wapi hii maneno?
Mimi sijui hata hizi ni nini.
Ni nini?
Hello. Hello guys, it's your girl Imani and once again welcome back to my YouTube channel. Na nawashukuru sana kwa support yenu, mmekuwa mkini support, mmekuwa mkini show love and I really appreciate that. Na tuzidi hivyo hivyo, na naomba kila mmoja wenu ambaye atapatana na hii video aweze kusubscribe na pia msisahau kulike, kucomment na kushare. Nitashukuru sana sana na Mungu awabariki. Yeah, and I know you guys are good people na najua mtafanya hivyo. Yeah. So guys, mmekuwa mkiona vile mambo imekuwa ikienda, ilibidi tu nimtafute Daktari Namwanga hapa ndo aweze kumsaidia Mr. Mwangi aweze kupata mali yake, na tumeweza kumleta hapa na umeona vile, kama umewatch the previous episode, umeona vile mambo ilienda, mambo haikuenda vizuri, au Esther alikuwa na anakataa kabisa kabisa, anasema mimi sikuuza mali ya Mwangi ambayo tulikuwa tumetafuta pamoja. Na sasa daktari naye mnajua kazi yake vile anafanya kazi yake vizuri, na tuliweza kufuatilia kiundani na yeah, ukifuatilia hiyo episode utaweza kujua what transpired. Yeah, so tuko hapa na daktari na tuko na Irene pamoja na Mr. Mwangi over there. Yeah, unaweza nini? Director, yeah. So
Nilikuwa naona hii kitu sio normal. Lazima kuna kitu Mwangi amefanyiwa. Mwangi simjui hivyo hiyo miaka yote.
Mm.
But tunashukuru Mungu sababu tunaanza kujua ukweli.
Thank God daktari. Lakini unajua
Eh. Mi saa hata sina energy ya vita, nimechoka kabisa.
I totally
mabibi
Yeah,
understand.
wawili kuna Mkikuyu anasemanga hivi.
tumepigana sana hii vita.
Mm.
Ukiwa mabibi wawili mmoja lazima akue, yaani mabibi wawili ni kama chungu ya urogi.
Mm. Mm.
Sasa si unaona mmoja ni kama ametani hivyo.
Mm.
Mimi nilikuwa tu namwamini na kumbe nimekorogewa.
Yeah.
Hiyo kitu hata imenishangaza mpaka saa hii.
Yeah. So,
Lakini at least nimeanza kujielewa na sasa ninaona mambo yangu ni kama sasa itabadilika tena.
Mm. Mm.
I am now Mwangi, the real Mwangi.
Mm.
Huyo mwingine alikuwa tu ni mwenye amekorogewa na mwenye ajielewi.
Hajielewi. You can imagine mtu anapata bibi yake na mzee mwingine na ako tu anasema Esther hawezi fanya, Esther hawezi do this.
Yeah. So tunashukuru sana Daktari Namwanga, at least aliweza
Lakini unafaa
Mm.
kumwombea Mr. Mwangi hapa, at least ndo angalau kidogo ameanza kurudisha fahamu yake, manake tulikuwa tunaona ni kama kidogo kweli huyu kuna kitu hapa, manake
Sasa
daktari, lakini
kulikuwa na tumaswali tunajiuliza, but at least tuko na daktari hapa na ameweza kutuelezea na tunaona kweli.
na hawa watoto ni wake kweli daktari? Tutajua na
Ni ulikuwa na
Mimi habari ya leo,
huyo mzee.
nzuri.
nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu kwa nafasi hii na kwa uwezo ambao alinipa kuweza kusaidia watu ambao wako na matatizo mbalimbali kama vile Mwangi hapa. Na pia nishukuru Bwana Mwangi akiwa pamoja na bibi yake kwa ule unyenyekevu na utulivu ambao amekuwa nao na kunipa nafasi ya kuweza kuwasaidia. Kwa hivyo mimi niweza kuhakikisha kwamba mali zenyu zote mtazipata, na wale wote ambao walihusika, hata kama alikula shilingi yako 5, na kuna kwanza kuna ile pesa ambayo uliwatumia juzi juzi, ilikuwa ngapi?
Milioni 1. Hata ni mimi nilituma hiyo pesa.
Ilikuwa ngapi?
ndiye alituma.
1 million. Nataka kila kitu yangu irudi sababu Esther tumemtumia pesa mingi sana. So tunaweza toa statement. Siko tutakuonyesha.
Kwanza nataka nianze na hiyo kwanza, hiyo 1 million kwanza irudi. Ndio kwanza muweze, najua sasa hivi mko na ati hamko sure kama naweza fanya hii kazi.
Tutashukuru hata.
Nataka niweze kuwadhibitisha kwamba naweza fanya hii kazi na hakuna kazi ambayo siwezi kuifanya. Hata wale ambao walihusika, huyo Esther na Michael, sasa hivi nimeweza kuwashughulikia na mahali walipo watafika hapa tu anytime na mtaona kile kitu ambacho kitaendelea hapa.
You can imagine kama juzi tulienda kuona huyu ananipeleka nyumba yetu amenunua huko tulikuwa tumeenda. Lakini tunafukuzwa, tunakuta Esther anadanganya hiyo nyumba hajauza, lakini tunakuta watu wengine wenye aliusia. Anasema atu amewalentisa, tumefukuzwa huko kama ubwa na ni nyumba yako umenunua. You can imagine hiyo kitu ni aibu kama hiyo. Kama ni unaweza fanyaje swali?
Si unaona hii maneno nimefika pahali hatungevumilia tena.
Kweli unaweza feel vibaya, yeah.
Wewe usikuwa na shaka. Mimi kama Daktari Namwanga, mimi naamini hakuna kazi ambayo siiwezi. Na mimi nafanyanga kazi mtu akiwa sehemu yote ile, na hakuna kazi mimi siwezi kuifanya. Na mali zenyu zote mtaweza kuzipata, kila kitu.
Umesema uko na nguvu ya kuwaita.
Mimi nimeweza kuwavuta mahali walipo, na si kuwavuta tu, nimewapa adhabu, manake ile kiburi ambayo wako nayo, mimi nataka kuwaonyesha kwamba mimi niko na kiburi ya Mwenyezi Mungu zaidi ya hiyo. Kwa hivyo nimeweza kuwavuta na nimewapa adhabu.
Hebu wavute ni waone wakuje hapa watuambie ukweli, sababu hii maneno imechokeza sasa.
Wafute wakuje hapa. Sasa wapatane na Mwagilili.
Tumevutana, hata hatufanyi ile maneno ilituleta hapa.
Huyo sasa hata siwezi muita bibi yangu tena.
Wacha wakuje tuone.
Hapana. Sasa nimejielewa.
Hata si ndio hawa? Mnaona wale walikuwa wanarusha.
Ai.
Ni nini hizi wanafanya?
Walikuwa hapa na kiburi wanarusha mdomo, hajui Daktari Namwanga ni nani.
Kwani wameleta uchawi ingine?
Hiyo ni adhabu mimi nimeweza kuwapa ile.
Ni uchawi ingine wameleta ama ni nini hizi wanafanya? Wewe hebu tuwaondoke. Ni nini hizi wanafanya hawa?
Wacha wakuje.
Daktari. Wewe sasa ni nini hizi mnafanya?
Mnasikia namna gani? Daktari. Iko namna gani?
Ilikuwa ukweli.
Ni
Mimi hata
Nini
nini baya?
sielewi.
ilikuwa ukweli? Kuja hapa useme.
Mimi hata sielewi ni nini inaendelea juu sasa
Kuja hapa useme ukweli.
Daktari Mwanga alikuwa ukweli.
Nini ilikuwa ukweli?
hapa nimejikuna.
Hiyo maombi ya mzee ilikuwa ukweli.
Inakuchoma kabisa.
Kabisa, inanichoma kabisa.
Unasikia namna gani?
Chungu.
Kukula mali ya wenyewe ni mzuri?
Hai, hata kwa kichwa.
Hapana, sio mzuri, sio mzuri kukula.
Sio mzuri.
Mtu ameoga lakini we nakuambia ile vitu
Umeoga lakini unasikia aje?
Hizi ni vitu gani wanafanya?
ziko hapa we. Haki nakuambia hata sijui ni nini inaendelea.
Sasa utajua ni nini wakati ambapo utakuja ueleze ukweli.
Haya, unaona ni nini hizi hawa watu wanafanya?
We hizi vitu hebu nitoeni kwanza.
Hizo vitu ndizo wanafanyanga.
Mbona ziko wapi hazionekani?
Wacha si wakule.
Kuja hapa, kuja hapa.
We
Vitu mlikuwa mmefanya
Hizi ndivyo.
mimi sizioni kwa hebu
mzee.
Wewe
Haya, kuja simama hapa.
we kwanza niangalie kama
nani alifundisha wewe kwenda huko?
Mlikuwa mnadharau daktari.
Nani alifundisha wewe mambo kama
Aiwe.
Muulize,
hizi?
Kwani
muulize.
Hizi vitu ulikuwa
mmenirogea hata mimi?
Mimi nikikuoa wewe
umemwekea ndio
We hizo vitu
ulikuwa.
Nataka useme ukweli. Kujeni hapa, kujeni, kuja.
We hebu kwanza nitoe hapa kwa nywele
Kuja, kuja
Ilikuwa ukweli,
zinaniuma.
simama hapa.
ilikuwa ukweli.
Nataka mseme ukweli. Pesa mlikula?
We
Rudisha nguo.
ni nini hizi
Yenyewe
we
mnafanya wewe?
Rudisha nguo.
daktari, kumbe wewe ulikuwa
Mtandike tena, mtandike.
Rudisha nguo.
daktari kweli.
Mtandike.
Rudisha.
Mtandike.
Hebu watandike.
Wewe kwanza wewe ndiye umefundisha
Shika makofia yako ya matakataka.
Ni nini hizi
bibi yangu hii maneno.
Kuja hapa, unatoroka unaenda wapi?
mnafanya wewe? Ni nini hizi, hii maneno
Kumbe mlileta daktari wa ukweli.
Wewe ndiye umefundisha.
ulifundishwa na nani?
Huyu daktari kweli ni wa ukweli huyu.
Hizi maneno ulifundishwa ulitoa wapi hizi maneno?
Haya, nataka useme ukweli.
Wewe
Simama hapa.
Hebu kwanza mnitoe, mimi siongei kama
Tulia.
kuja ongea ukweli.
hamjanitoa hizi vitu.
Daktari yenyewe
Ulitoa wapi hii maneno?
Mimi sijui hata hizi ni nini.
Mwanga.
Ni nini?
Wabea
Daktari Mwanga
Huyu
wao.
ilikuwa ukweli.
Mimi usinikaribia,
daktari kweli alikuwa daktari wa ukweli.
Watoe hii vitu
sitaki kuguza kama nyinyi.
Mlikuwa mnanirusha chini mkinipiga, sasa simunipige.
waseme ukweli.
Hey, haki nimeamini. Zinanikula nakuambia,
Piga magoti hapa. Unakukula nini? Piga magoti hapa.
Mimi nataka useme ukweli.
Wacha wakulakulwe.
zinaniuma.
Yenyewe ilikuwa
Aseme
Wacha
ukweli.
ukweli.
wakulwe.
Mimi mnajua
Wakule wakisema ukweli.
Yenyewe Esther aliuza mali.
kile kitu ambayo iko hapa, mimi nataka mseme ukweli.
Hakuuza, aliuza mali yenyewe.
Alifanya nini?
Ati mali ya nani?
Aliuza mali ya watu.
Nani mimi sikuuza mali.
Aliuza mali ya nani?
Ya mzee Mwangi.
Mkakula na yeye. Mkakula na yeye.
Kumbe we Michael, wewe kweli kuna
Kuja hapa. Mkakula na
Mtandike, mtandike.
vile umenifanya
yeye.
Tandike aende aseme ukweli.
kwanza.
Wewe ndio
Hii
Unajua anaweza kuua saa hii.
huyu ndiye alikudanganya ukule.
unajua hata mimi
Unajua anaweza kuua.
Hebu mulete hapa.
nashangaa.
Eh?
Kumbe Michael wewe pia wewe ni mchawi wewe.
Unajua anaweza kuua.
Usimuumize.
Hapana, sasa si
Ulinikorogea nini pia wewe?
Mimi najua vile nitadili na yeye.
yeye ndiye amekuwa akikula mali yangu.
Hii Michael huyu, Michael huyu.
Daktari atadili na yeye. Huyu daktari.
Acha niweze kuwatuliza waweze kuzungumza. Haya, nimeweza kuwatuliza hawa.
Yeah.
We, hebu aseme vizuri.
Kuja.
Aliuza, mumeuza nini?
Haya, sasa simama hapa mseme.
Hii Michael, hebu liseni Michael.
Nimeweza kuwatuliza. Kwanza kabisa mmeona aje hiyo adhabu yangu?
We haki nimeamini.
Ni kweli, ni kweli.
Unaweza nirusha tena siku ingine?
Sitarudia.
Hatutakubali tena.
Sasa nataka mwambie Michael ukweli, nataka mwambie Mwangi ukweli na bibi yake, nini ambacho uliweza kumfanyia na nini ambacho mmekuwa mkifanya wewe na Michael. Sema sahihi.
Haraka, semeni ukweli. Hebu semeni
We
Kuja simama hapa
ukweli haraka.
Michael ni kama wewe uliniroga
usikilize. Kuja
Kuja hapa.
wewe.
simama hapa usikilize.
Hiyo mali ni kama ni wewe kwanza, si eti ni kama ni wewe.
Ni kama ni mimi nilifanya hiyo maneno. Ni kama ni mimi.
Wewe umeniroga wewe.
Mambo yote
Nilijua tu ni huyu.
Ndio
mimi mambo yangu
Nilijua tu ni wewe.
umenifunga macho nikuze kila kitu ya boma
yenyewe imeniangukia.
Wewe nyamaza kwanza.
yangu.
Ati unasema ni kama yeye nini?
Amenisi ni kama ni yeye,
Amefanya nini? Nini?
Daktari,
Alifanya nini?
amenifunga macho.
Daktari tuna
Sisi tukipata huyu
kweli.
Alinikorogea vitu.
alikuwa mtu mzuri.
Alikuwa msichana mzuri hata nashangaa.
Sasa kusikana na hii nyau nyau.
Kumbe hata sasa ndo naona. Amefunga hii, alikuwa amenikorogea kweli.
Nimekuuliza. Alikukorogea wewe ukakorogea Mwangi?
Ni kama
Alikukorogea ukafanya nini?
Ni kama ama ulimfunga, ulifunga Mwangi ama hukumfunga?
Ongea ukweli. Ongea ukweli.
sasa sijielewi, nilimfunga lakini sasa ndio naona boma ni kama inarudi sasa.
Ndio nini?
Yenye Esther, hii maneno
Huyu Michael ni
Ati inarudi boma gani?
ilikuwa ukweli.
mbaya.
Maneno ilikuwa ukweli Esther.
Mumeuza vitu zote ama?
Ilikuwa ukweli.
Unasema nini wewe?
Sasa vitu sitauza tena.
Ilikuwa ukweli kabisa.
Nini ni ya ukweli? Unasema nini?
Michael
Ati utauza?
Unajua naweza kuadhibu tena.
tutarudisha.
Esther aliuza
Huyu sasa huyu nimeamini.
Daktari, hao watu warudishe
mali ya mzee Mwangi.
Unasikia vile anasema?
every coin.
Nataka unisikie vile anasema. Wanasema?
Mali Esther aliuza ya mzee Mwangi.
Na pesa
Wakiwa na nani?
Tukiwa na Esther.
Mliuza mkiwa na Esther.
Tuliuza tukiwa na Esther.
Kwa hivyo ile nyumba ni kuuza ilikuwa imeuzwa. Na ni nini mlifanyia mzee Mwangi?
Mimi ndio nilifunga mzee Mwangi. Ndio niuze hiyo nyumba, nikule pesa.
Na ile flat ingine ya huko hata hiyo umeuza.
Flati zote nimeuza.
Na hii milioni umetumiwa juzi.
Unasikia maneno?
Milioni.
Na Irene, hiyo milioni 1 umetumiwa juzi.
Si nishakula ikaisha.
Iko wapi hiyo?
Wacha kudanganya.
Imeisha.
Utakulaje milioni?
Wacha kudanganya.
Imeisha.
Hii maneno ilikuwa ya
Wacha
Siku 3.
ukweli, daktari.
kusubiri kidogo. Wacha kudanganya. Hiyo pesa bado iko na hiyo pesa nataka uirudishe.
Ah, hiyo unatupea leo.
Hiyo pesa utaipata.
Hebu rudisha hiyo pesa.
Sasa naitoa wapi na nilikula
Saa hii, saa hii.
Hiyo pesa unajua nitakuadhibu tena.
ikaisha?
Mimi najua hiyo pesa iko.
Hao watu wanaonekana hawajasikia daktari.
Aiwa pesa nilikula.
Hata huyu mzee huoni vile
Waadhibu walete,
Mimi
anajifanya.
waadhibu walete.
najua hiyo pesa iko.
Huyu mtu anadanganya.
Kwa hivyo hakuna kwa hivyo mmeweza kuongea tena. Kwa hivyo hiyo adhabu nimewapa,
Wameanza hiyo kiburi.
Pesa tutatoa.
hiyo adhabu.
Mimi pesa iliisha.
Tutatoa pesa.
Mimi sina.
Wameanza kiburi.
Waadhibiwe, hiyo pesa irudi.
Wewe mimi sina.
Tutatoa pesa ya mzee Mwangi.
Sina hiyo pesa. Hata mkiniambia nitoe nitatoa wapi na nilikula
Daktari.
Daktari, hao watu wameanza kiburi tena.
ikaisha.
Pesa zingine zilikuwa na Esther.
Iliisha.
Ati zilikuwa na Esther. Na wewe huyu
Kwa hivyo
Hata kila kitu ni Esther.
nakuulizanga ni nani kwa Esther
Mimi
hamtaki kusema ukweli
nani?
sina pesa.
tena.
Ati nimesema nilikula ikaisha.
Daktari, huyu anakuanga nani kwa Esther?
Alikuwa tu rafiki yangu.
Sababu naulisanga sijawahi.
Ni rafiki yangu.
Hawa ni kama tena wanataka niwaongeze dosi ingine. Jeni hapa.
Hapana, hapana daktari, hapana ongezea.
Haya, semeni
Si
Hapana ongezea.
pesa zetu ziko wapi?
nyinyi mnaniambia kama nafaa kuongeza ama sifai kuongeza.
Hapana ongezea.
Semeni kila kitu yetu iko wapi? Sababu kila kitu mnarudisha. Hakuna kitu mnabaki nayo hata kidogo. Kama wewe ndio ulipanga kudanganya huyu, utoe kila kitu pahali uliweka.
Daktari, si umesema iko.
Daktari
Kwanza watoe hiyo milioni saa hii. Si umesema iko. Waadhibiwe itoke kwanza saa hii.
Unajua nimewapa nafasi waweze kuongea, wameshindwa kuongea. Sasa mimi nataka nifanye kazi yangu.
Hata mimi nimenyamaza.
Nataka niwape adhabu, watoke hapa waende walete hiyo pesa. Tokeni hapa.
Mimi hata nakaa hapa chini nikigojea mali yangu.
Mrudi vile mmetoka mmekuja.
Kwani tena mumenirudishia hizo vitu?
Nimewagojea.
Mrudi muende mlete hiyo pesa.
Hizi vitu zenu zinauma mtu sana. We, ni kali.
Mrudi muende mlete hiyo pesa. Mimi sitakuwa hapa nikirudia nikisema mambo na hamtaki kusikia.
Walete, walete pesa.
Tokeni hapa, tokeni
Hiyo ndio
Tafadhali daktari,
hapa.
tunasubiri.
Mimi sirudi
tumeomba
Tokeni hapa.
tena. Wacheni tu niwaombe msamaha, mnisamee.
msamaha, tumeomba msamaha daktari.
Msamaha bila pesa.
Daktari, tumeomba msamaha.
Mimi naomba msamaha.
Tumeomba
Msamaha bila mali.
Hamwezi kula mali
msamaha daktari. Daktari, tumeomba
Niombe
yangu.
msamaha.
msamaha,
Tumeomba msamaha.
Mali yangu kukula ni ngumu.
mnisamee. Mnisamee, mimi siendi.
Tumeomba msamaha, msamaha.
Siendi nikijikuna kuna hivi.
Sasa hiyo pesa iko ama iko?
Pesa nitatafuta, mimi naomba
Tunaomba msamaha daktari.
Sema
Daktari, wewe ukiangalia unaona kweli pesa iko?
mnisamee.
hiyo pesa iko, mimi naona hiyo pesa iko. Hakuna pesa ambayo anasema ati ilikula. Hiyo pesa iko. Sasa ni wao waende walete hiyo pesa mahali iko, ndiposa niweze kuwafungua.
Kuna mahali iko, nitawaletea. Nitaleta.
Haya, tokeni hapa.
Niko na mahali iko.
Kuje.
Daktari asante.
Haya, acha niwafungue.
Wafunguliwe walete pesa.
Hata sitaki kuwafungua. Wamenikasirisha sana.
Wacha nikalete.
Tokeni hapa. Haya, tokeni hapa hivyo hivyo.
Nikawaletee pesa yenu.
Tokeni hapa hivyo hivyo. Unajua watu ambao wanakula vitu za watu, mimi nadili na watu.
Na document za nyumba, kila kitu hata document.
Watu waende wafanye kazi wapate pesa yao.
Kuja na document.
Asante, mimi nashukuru.
Kweli kila mtu akule kilicho haki yake, sio
Mimi nashukuru daktari.
Mtu akule kitu ya haki yake.
daktari?
Hiyo pesa lazima wakileta hiyo pesa hata wewe utafaidika.
Hebu leteni pesa ama mniwekee hapa kwa simu.
Sikudanganyi.
Na mimi nikwambia kwamba ukiwa na mimi usikuwe na shaka na jambo lolote.
Si ni mali yangu.
Vile Imani aliniamini na wewe pia niamini hivyo hivyo, na utaweza kupata kila kitu chako.
Hiyo yote nafuatilia.
Tutapata mpaka nyumba zetu.
Hiyo mali.
Ile mali yote ambayo mliweza kufanyia jasho lenu yote mtapata, hakuna kitu ambayo kitapotea.
Tutapata. Hebu jaribu tupate sababu.
Hey, lazima tutapata.
Hawa ni watu uelewi ni wa aina gani?
Tumechoka sana kutafuta hiyo mali.
Kwanza huyo mwanaume hata simuelewi hata kidogo.
Wacha waende walete hizo pesa.
Sisi hatukuwa tunalala tukitafuta hiyo mali.
Na huyu mwanaume ni nani?
Huyo wewe subiri tu, wewe nipe tu nafasi niweze kufanya kazi yake.
Na ni mzee anakaa ni mtu wa na family.
Huyo ni mtu ni ambaye alikuwa na familia nyumbani pale mashambani, ameacha familia yake na watoto wanateseka, na akashikana na
Wakuje wakule mali yangu.
Hebu
wakushikana wakule mali yako.
sikia maneno. Huyu mtu ni mzee.
Sasa hata niko na uhakika kweli hawa watoto kwa wanaweza kuwa
Ah, si wako. Hata mimi nimekataa. Hawa watoto tunahitaji DNA. Ama daktari, hata kwa watoto unaweza saidia.
Nitawasaidia, lakini kwa leo wacha mimi niachie hapo, na mimi tutajua vile ambavyo tutaendelea, na najua kitu ambacho nitafanya hapa, so msikuwe na shaka.
leo kwanza.
Haya, tunangoja.
Tunakushukuru sana daktari, tunakushukuru sana kwa kazi yako. Tumeona unafanya kazi safi na tunaamini kuwa Irene pamoja na Mr. Mwangi wataweza kupata mali yao. Ya, na nitafurahia sana kuona kila ile bidii yote yenye alikuwa ametia huko Marekani, ametafuta pesa kwa bidii and then sasa akakuja akainvest huko and then sasa mtu mwingine yeye anaona tu akule jasho yake, which is not right at all, at all, at all. Yeah, so tunaamini kuwa daktari ataweza kuwasaidia na wataweza kupata mali yao. Stay tuned guys.